Leo tarehe 6 Novemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya mwenye heri Yohana Maria Maye. Yohane alizaliwa Ufaransa mwaka 1331 katika familia ya watu wenye madaraka. Tangu akiwa mtoto alikuwa na moyo wa sala na ibada. Sala zake ziliweza kumwokoa mtoto mmoja wa kiume, Roberto Wasue, aliyekuwa ametumbukia katika bwawa la maji. Roberto alipokuwa alimpenda Yohana, na baada ya miaka kadhaa babu yake Yohana alifanya mpango wapate kuoana. Ingawa tangu akiwa mdogo Yohana alikuwa na nia ya kuwa mtawa, lakini alishindwa kumwambia babu yake, hivyo alilazimika kumtii. Basi vijana hao walifunga ndoa, lakini wakaamua kuishi kama ndugu badala ya kushirikiana kama mume na mke. Waliishi kwa mtindo huu kwa muda wa miaka 16, nyumba yao ikiwa kimbilio la watu maskini walioishi karibu nao. Pia walijitolea kuwalea mayatima watatu na kuwafanya kuwa watoto wao. Maisha yao matakatifu na mazuri yaligeuka kabisa vita ilipoanza kati ya Ufaransa na Uingereza. Roberto alikwenda kujiunga na jeshi. Baadaye alikamatwa vitani kama mateka. Fedha nyingi ilidaiwa na Waingereza kabla ya kumwachilia. Yohana akauza lulu zake akapata fedha ya kumlipia Roberto, na Roberto akaachiliwa huru. Wakaishi vizuri tena mpaka mwaka 1362 Roberto alipofariki dunia. Ndugu zake Roberto walimchukia Yohana kwa sababu alikuwa amewapa maskini sehemu kubwa ya mali aliyoachiwa na Roberto. Kwa sababu hiyo wakamfukuza nyumbani mwake. Yohana aliposwa zaidi ya mara moja, ili hali akubali kuolewa tena, lakini akakataa kabisa. Akaenda kuishi katika nyumba ndogo karibu na kanisa, akijitolea kusali na kuwasaidia wagonjwa na watu maskini. Alivumilia mateso mengi na kuugua, kukosa mahitaji muhimu na ya lazima, na kuchukiwa na watu waliomwonea wivu. Alilazimika kuomba chakula na watu walimuona kama mtu aliyechanganyikiwa. Wabaya wake walimuita mchawi. Hata hivyo, alipoanza kuzeeka taratibu, watu wakaanza kutambua utakatifu wake. Wagonjwa waliponywa kwa sala zake. Aliwasaidia wengine kwa mafundisho na ushauri waongoke na kuwa Wakristo, na alikuwa na kipaji cha kutabiri mambo yajayo. Alikuwa na moyo wa huruma na mapendo kwa wafungwa waliokuwa gerezani, hata kama walikuwa wauaji. Aliwatembelea gerezani, akawafariji, akawafundisha dini na akawasaidia. Alifaulu kuwaombea baadhi yao waachiliwe huru. Aliaga dunia mnamo mwaka 1414 na kutangazwa mwenye heri mwaka 1871. Ewe mwenye heri Yohana Maria Maye, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.